Jeshi la Ukraine limesema linaondoka katika mji wa mashariki wa Vuhlehirsk likikabiliwa na mashambulizi makali na ya hatari, ikizingirwa na vikosi vya Urusi. Kutekwa kwa miji ya wachimbaji wa madini ya makaa ya mawe ya Vuhlehirsk karibu kilomita 50 kusini magharibi mwa jiji la Donetsk kunaanzisha ama kuzusha maswali kuhusu imara wa jeshi la Ukraine kwenye uwanja wa vita. Taarifa iliyotolewa na jeshi la Ukraine inasema kamandi ya jeshi ilitoa amri kwa wanajeshi na zana za kijeshi kuondolewa katika eneo hilo. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limedai kuwa ilisababisha hasara kubwa kwa vikosi vya Urusi, lakini mashambulizi hayo yanamaanisha kulikuwa na tishio la kuzingirwa. Tangu kuanza kwa uvamizi wake nchini Ukraine, Urusi imekuwa ikijaribu kuuteka mji huo wa Vuhlehirsk. Kutekwa kwa mji huo wenye wakazi 14,000 ni mafanikio makubwa kwa Urusi katika miezi kadhaa ya vita hiyo ya uko mashariki. Ukraine imesema inachunguza madai ya jeshi la Urusi kuwapiga risasi wafungwa 16 wa vita karibu na mji wa mashariki ya Pokrovsk. Mwendesha mashtaka wa Ukraine Andriy Kostin amesema kuwa mauaji na mateso ya wafungwa sio ajali, bali ni sera ya makusudi ya jeshi la uongozi wa kisiasa la Urusi. Kwa upande wake, gavana wa jimbo la Belgorod nchini Urusi amesema kuwa raia watatu waliuawa leo Jumatano katika shambulio la drone la Ukraine kwenye eneo hilo la mpakani mwa Urusi.